Da fresh mwanangu, vipi?
Kama kawa.
Kama kawaida jeshi.
Bana, Simba wameshinda juzi, Yanga imesuluhu pale kwa Mkapa. Unaonaje mchezo wa marudiano wa Yanga kwanza, tukianzia kule ugenini nchini Sudan?
Mchezo wangu wa marudiano, kusema tu ukweli, lazima nitoboe. Lazima nipindue meza kule. Tena nitapindua meza kwa kishindo kutokana kwanza na wakubali wachezaji wangu wako vizuri. Umenielewa bwana ndugu yangu.
Nini ambacho kinakupa jeuri ya kusema kwamba kule utaenda kupindua meza?
Kitu kikubwa ambacho kinachonipa jeuri kutokana na wachezaji wangu niliokuwa nao. Si umenielewa? Wachezaji wangu wapo vizuri, si umenielewa? Na lazima tuweze kupindua meza kutokana na wachezaji wangu jinsi walivyo. Si umenielewa jinsi langu? Ndio hivyo.
Ulishindwa kupindua meza ukiwa mtaani kwako, utaweza ugenini kweli?
Nitaweza. Nitaweza maana hapa kuna mistake kidogo tulifanya. Wenyewe nakwambia one mistake, one goal. Tulifanya mistake ni kweli, lakini hatujafungwa. Tumepata sare. Si umenielewa bwana? Ingekuwa tumefungwa ni kweli, lakini maajabu tunaenda kuonyesha kwao. Si umenielewa? Sio yani sisi na Simba tofauti ndugu yangu. Sio kama Simba na Simba wanapangia timu mbovu.
Yaani timu mbovu Simba, ile timu iliyocheza nayo juzi ni mbovu?
Timu mbovu sana ndugu yangu.
Kwa nini mbovu?
Ile ni midizi. Yaani mdizi hata kama ukiupuliza hivi na upepo unadondoka. Timu kama ningepata mimi ningekuwa angekula hadi 8. Si umenielewa bwana ndugu yangu?
Kwa hiyo Simba pale wamepewa mdizi.
Yaani mdizi ndugu yangu, ni mdizi kabisa, ni mdizi.
Yaani kitonga kabisa.
Kitonga, kitonga, yani mechi kama inapata Yanga angekula hata 8. Na shanga ndugu yangu umepata mdizi wanafunga goli 3.
Hivi lakini wewe pia ulipewa mdizi Zala.
Niliwanyosha. Wewe umeona nimeonyesha ngapi sasa?
Kwa hiyo unataka kuniambia Simba yani ile timu waliopewa wamepewa timu mchekea, Yanga mmepewa timu kali, si ndio?
Timu kali tumepewa, timu kali, lakini hata hivyo tumepewa timu kali, wenyewe wanajua kwamba kweli Yanga ni timu kubwa kutokana na kitu ambacho tumekuja kukifanya pale.
I see.
Na hata waliko wenyewe wanaumiza kichwa, hawa jamaa wanakuja nyumbani kwetu, tunajua watafanya kitu kikubwa, wanakuja kupindua meza. Na watu wetu tunapindua meza. Tusubiri Jumapili ujue kuangalia baraka.
Na wamesema kwamba mechi ya Yanga na Al Hilal hakutakuwa na mashabiki, yani kitapigwa kitu kimya kimya, yani mnakufa kimya kimya.
Ah, sio kweli, washabiki lazima wawepo.
Hakuna shabiki yoyote.
Ah, lazima wawepo washabiki. Hakuna kitu kama hicho ndugu yangu. Lazima wawepo washabiki, lazima tuweze kupindua meza.
Hii shika vizuri hiyo mpelekee mada. Umesikia?
Sio, umeelewa bwana? Safari hii tunafika mpaka makundi, yani pale walipoishia Simba sisi tunatoboa.
Hakuna kucheza njiani.
Sio, umeelewa?
Hata kombe mnaweza mkachukua.
Hatunachukua, tutafanya maajabu, maana nishakwambia Tanzania Yanga itakuwa timu ya kwanza kuleta kombe hilo hapa Tanzania. Lazima tufanye maajabu. Sio, umeelewa bwana ndugu yangu?
Ndio.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi na Yanga, tunapindua meza kama kawaida sio.
Hivi Aziz Ki na Faisal Salum, wewe ukiamua umchague mchezaji mmoja wa kwanza unamwanzisha nani?
Anamwanzisha Aziz Ki.
Aziz Ki.
Anamwanzisha Aziz Ki.
Lakini wenzako wanamkataa sana Aziz Ki.
Aziz Ki mbona yuko vizuri, unamkataa Aziz Ki kwa kipi? Yuko vizuri Aziz Ki. Aziz Ki anaupiga mwingi. Kwani mkatae Aziz Ki? Mchezaji wa kimataifa yule ndugu yangu.
Bwana, hivi Aziz Ki hamna mchezaji yoyote ambaye anamuweza pale kwa Simba?
Ah, hayupo. Hayupo kabisa ndugu yangu.
Wewe unamjua Moses Phiri wewe?
Amoyo Sifili, hamna mchezaji. Ukitaka umjue kwamba hamna mchezaji, ngoja akutane na wanaume Yanga. Anakutana na midizi na ndio maana anaonekana mchezaji bora.
Phiri huyo.
Hamna mali mule, ngoja kutana na wanaume Yanga. Si umenielewa ndugu yangu?
Mwanangu pamoja sana.
Ah, fresh ndugu yangu.